Katibu mkuu wa Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO Mark Rutte ametembelea mazoezi ya NATO nchini Latvia. Ziara yake inakuja huku jeshi la Ukraine likikanusha ripoti kwamba vikosi vya Urusi vimeweka kambi katika mji wa Kupianski, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Kufuatia kuchaguliwa kwake tena wiki iliyopita, kumekuwa na baadhi ya maswali yaliyoulizwa kuhusu kujitolea kwa Donald Trump kwa Ukraine na NATO kwa ujumla. Katika mkutano na waandishi wa habari, Rutte amesema Washington na NATO wana maelewano katika suala la ulinzi.
I've worked with Donald Trump for
Nimefanya kazi na Donald Trump kwa miaka 4 katika nafasi yangu ya awali kama waziri mkuu wa Uholanzi, na nilikuwa na uhusiano mzuri sana wa kufanya kazi naye. Atafanya kila linalohitajika kuitetea Marekani, na anafahamu vyema kuwa wanachama huo NATO ni sehemu ya ulinzi wa Marekani. Angalia kinachoendelea kwa sasa. Ukraine, wanajeshi wa Korea Kaskazini sasa wanafanya kazi nchini Urusi na kuisaidia Urusi katika juhudi za kivita dhidi ya Ukraine. Urusi italipa kwa hili. Kwa mfano, kwa teknolojia ya kombora ambayo sasa inawasilishwa Korea Kaskazini. Hili ni tishio la moja kwa moja, sio tu kwa Ulaya, lakini pia kwa Japani, Korea Kusini na bara la Amerika. Kwa hivyo tumeunganishwa katika hili.
So we are connected in this.
Kharkiv inasema ina udhibiti mji wa Kupianski. Mji huo ni kitovu muhimu cha usafiri kwenye mto Oskil ambao ulishikiliwa tena na Ukraine mnamo mwaka 2022 baada ya kuwa chini ya Urusi mwanzoni mwa uvamizi wake nchini humo. Juzi Jumatano, jeshi la Ukraine lilisema limezuia mawimbi mane ya mashambulizi ya Urusi. Mkuu wa tawala za mkoa wa Kharkiv, Oleh Syniehubov, amesema wanajeshi wa Ukraine bado wanalidhibiti eneo hilo.
Hili ndilo eneo gumu zaidi katika vita vinavyoendelea kwa sasa. Kwa upande wa kaskazini, eneo letu lipo imara, ingawa adui anaendesha operesheni za mashambulizi. Sio nyingi sana, lakini bado tunajaribu kupenya ndani ya maeneo yetu. Hakuna hasara kubwa kwenye maeneo yaliyoripotiwa kushambuliwa, ila tupo thabiti.
Naam, ni taarifa kutoka huko Ukraine na yale yanayojiri katika mataifa hayo mawili na vita vinavyoendelea. Naam, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kitendo cha Israel kuwatimua Wapalestina kwa lazima huko Gaza ni sawa na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika ripoti mpya, shirika hilo lenye makao yake mjini New York limesema uhamisho huo huenda ukapangwa kuwa wa kudumu ili kutoa nafasi kwa maeneo ya hifadhi na njia za usalama. Taarifa yake inasema hii ni sawa na kutaka kukifuta kizazi hicho huko Gaza. Zaidi na Florian Kaijage.
Wizara ya mambo ya nje ya Israel imeitaja ripoti hiyo kuwa ya uongo na iliyojitenga na ukweli na kuongeza kwamba ni kutaka kuendelea kuukuza mgogoro huo kuwa mkubwa zaidi. Adam Kugo, naibu mkurugenzi wa Human Rights Watch katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, amezitaka nchi kuweka shinikizo zaidi kwa Israel juu ya hatua hii.
In order to respond to the situation in Gaza,
Ili kukabiliana na hali ya Gaza, Human Rights Watch inatoa wito kwa nchi zote kulaani hadharani uhamisho wa kulazimishwa wa Israel na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Pia inatoa wito kwa nchi kusimamisha usambazaji wa silaha kwa Israel sambamba na uuzaji wa silaha, ikiwa ni kama kuweka vikwazo vilivyolengwa dhidi ya mamlaka zinazohusika na ukiukaji unaoendelea. Aidha, tunaamini kwamba mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu anapaswa kuchunguza suala hili la watu kulazimishwa kuhamishwa kuondoka huko Gaza.
should investigate forced displacement in Gaza.
Ripoti hiyo yenye kurasa 154 inaeleza kuwa zaidi ya miezi 13 ya uhalifu ulioenea huko Gaza, ambayo kulingana na Umoja wa Mataifa imeshuhudia wakimbizi wapatao milioni 1.9 wa Kipalestina, ikiwa ni zaidi ya asilimia 90 ya idadi ya watu wa eneo hilo. Hata hivyo, katika kujibu ripoti hiyo, jeshi la Israel limesema linafanya kila kitu kwa kufuata sheria za kimataifa na kwamba linatoa maagizo ya kuhama ili kuwalinda raia dhidi ya mapigano. Israel imeshutumiwa na makundi mengi ya haki za binadamu sambamba na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kwa kufanya mashambulizi ya kijeshi ambayo yanaweza kuwa uhalifu wa kivita ndani ya mwaka mmoja uliopita, ambayo hata hivyo imeikanusha vikali. Hamas pia imekuwa ikishutumiwa kwa uhalifu wa kivita. Tayari Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewahi kusema kwamba nchi yake haina nia ya kuikalia Gaza milele ama kuwaondoa raia wake katika makazi yao.
Ni Florian Kaijage. Shule za msingi katika mji mkuu wa India, Delhi, zitafungwa kutokana na hali chafu ya hewa. Waziri mkuu wa mji huo wa Delhi, Atishi Marlena Singh, amesema madarasa yatafanyika kwa njia ya mtandao hadi hapo taarifa zaidi zitakapotolewa kutokana na hali ya ukungu kutanda katika jiji hilo. David Nkya anaeleza zaidi.
Mji mkuu Delhi na miji mingine ya karibu inakabiliwa na kiwango kikubwa kabisa cha uchafuzi wa mazingira, jambo ambalo ni hatari kwa afya za watu. Siku ya Alhamis, hali ya anga inaelezwa kwamba ilikuwa zaidi ya mara 50 ya hali ya kawaida ambayo Shirika la Afya Duniani inaipendekeza na kuiona salama. Chembechembe ndogo ndogo za taka zisizoonekana kwa macho ambazo zinaelea angani zinaeleza kuweza kujipenyeza kwenye mapafu ya watu na kuleta madhara mwilini, ikiwemo kusababisha magonjwa ya mfumo wa kupumua. Kulingana na WHO kuhusu kiwango cha hali safi ya hewa katika miji mikubwa duniani, mji mkuu wa India Delhi ndio wenye uchafu zaidi duniani. Kila mwaka Delhi na majimbo mengine ya kaskazini mwa nchi hiyo wakati wa majira ya baridi huwa yanakabiliwa na ukungu kutokana na sababu kadhaa, ikiwemo kushuka kwa kiwango cha hali joto, kupungua kwa upepo na hewa chafu inayotoka kwenye vyombo vya usafiri vya moto. Utafiti uliochapishwa na jarida la Lancet mwezi Julai umegundua kwamba asilimia 7.2 ya vifo vinavyotokea katika mji huo vinachangiwa na hali hiyo mbaya ya hewa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, wakazi katika mji huo wa Delhi wana matatizo ya macho na upumuaji. Serikali ya India imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ili kukabiliana na swala hili, ikiwemo upandaji wa miti sambamba na kuwahimiza watu kutumia nishati mbadala haswa katika vyombo vya usafiri.